Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametembelea mataifa patanishi ya Misri na Qatar kwa lengo la kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano ya vita vya Gaza. Hamas na Israel ziliashiria kuwa haziafiki vipengele vya mapendekezo yaliyoungwa mkono na Marekani na makubaliano yaliyoonekana kuwa magumu kama awali. Kutokana na taarifa iliyotolewa na Hamas, imesema pendekezo la karibuni linageuza kile ilichokubaliana hapo awali na kuishtumu Marekani kwa kuafiki kile kinachoitwa masharti mapya ya kutoka kwa Israel. Naye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaambia ndugu wa mateka waliotekwa huko Gaza kuwa lengo kuu la kuhifadhi mali zao za kimkakati za usalama katika kukabiliana na shinikizo kubwa kutoka ndani na nje ya nchi. Kwingineko, Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mke wake wamehutubia mkutano mkuu wa chama cha Democratic na kumpigia debe Kamala Harris kuwa mwanasiasa anayetosha kuiongoza nchi hiyo. Katika hotuba zao zilizofuatiana, Obama na mke wake wameisifu rekodi ya kisiasa na utumishi wa Kamala Harris, wakimweleza kuwa kiongozi aliye tayari kubeba majukumu mazito ya kuiongoza dola hiyo kubwa yenye nguvu duniani. Obama amesema kuwa Marekani iko tayari kwa mwanzo mpya na kuhimiza wapiga kura wasifanye makosa katika uchaguzi wa Novemba. Obama, ambaye pia ni mmoja wa wanademocratic mashuhuri nchini Marekani, amewatahadharisha Marekani dhidi ya mhula mwingine wa Donald Trump. Kwa upande wake, mume wa Kamala Harris naye pia alihutubia mkutano huo na kuelezea mke wake kuwa mchangamfu na mpambanaji. Mbali ya hotuba za watu hao mashuhuri, mkutano huo ulitumiwa pia na wajumbe wa Demokrati kupiga kura ya wazi kumuidhinisha Kamala Harris kuwa mgombea wa urais wa chama hicho cha Democratic. Habari za kimataifa, Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.